Bwana Yesu asifiwe. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako na muda huu ambapo takwenda kuachia ujumbe kwa ajili ya mataifa yote kwa utukufu wako kuhusu ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 4 hadi wa 5, lakini kikubwa tutaongea kuhusu ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Waebrania 13 tena mstari wa ule wa 4 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la kuleta ujumbe huu ni kwamba nilipokuwa nikimwomba Mungu, yako mambo ambayo Mungu alinifunulia kwamba ndoa haiheshimiwi. Sasa hivi ndoa asilimia kubwa zimerudi kama kuwa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema Sodoma na Gomora, mkisoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ile ya 14 na kuendelea, utaona pale ambapo Lutu na familia yake walipotolewa katika mji wa Sodoma kwa sababu ya maasi yaliyofanyika na uovu uliofanyika. Kwa nini Mungu alichukia? Mungu alichukia kwa sababu watu walikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa kupitia Wanefili ambao walikuwa ni yale majitu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambao walikuwa ni wanadamu warefu sana, ambao walikuwa ni adui wa Mungu. Sasa baada ya Mungu kuchoma Sodoma na Gomora, zile roho zikaondoka, zikaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo sasa zile roho za Wanefili zimeingia katika ndoa. Kwa hiyo na ndoa na yenyewe shetani haipendi, imerudi katika mpango wa Sodoma na Gomora. Mungu akiangalia ndoa nyingi ni Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na maana kwamba ni hivi, Bwana Yesu asifiwe. Hapo utaona Biblia inasema kwamba muwe na kiasi na katika kuomba. Kwa nini Mungu alisema muombe? Alisema muombe akijua kwamba shetani yeye anavizia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna tatizo ambalo limeingia katika ndoa ambapo na watu wanaona ni kawaida. Kwa hiyo ndoa zimekuwa sasa ni Sodoma, zimekuwa ni Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Kimatendo, nikiwa na maana kwamba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema malazi na yaheshimiwe. Ina maana ni wanandoa wanapokutana wakapate kuheshimiana kwa kwenda kama vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ndoa imekuwa sasa ikifanyika chooni, ikifanyika barabarani, ikifanyika njia panda, yote hiyo tayari imekuwa ni Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini narudi tena, haleluya. Ndoa hii sasa hivi wanadamu wengine wamekuwa ni Sodoma kwa sababu wanaoa wanyama, wako wanaoa mbwa, wako wanaoa paka, wako ambao wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo imekuwa Sodoma na Gomora. Sasa nitarudi katika Ukristo, naelezea kwa ufupi zaidi, utafuatilia katika website yangu www.prophetheb.org. Ingia katika linki ya masomo, nimeelezea mambo mengi na vitabu vya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ni kwa ajili wewe upone, maana shetani anaichukia ndoa. Ndoa inapopona, taifa linapona, familia inapona. Sasa ndoa nyingi zina matatizo kwa sababu gani? Manefili yamerudi, na ajabu sana hata makanisa baadhi au watumishi wamekuwa wakifundisha wanandoa kukutana katika tendo la ndoa kwa namna ya kisodoma. Kwa mfano utakuta watu wanafundishwa wakutane kama staili ya mbwa, wakutane kama staili ya ng'ombe, wakutane kama staili ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata vingine unakuta midomo Mungu aliyowapa watu ya kuombea, sasa unafundishwa kanisani, tumia mdomo kunyonya viungo vya siri. Hayo ndio mambo ya Sodoma. Kwa hiyo hata wewe unayefanya hivyo ujue kwamba ule hukumu na ule moto katika ulimwengu wa roho usipoacha na wewe utaangamia, na zaidi ndoa yako iko upande wa Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natumaini kwa ufupi mnanielewa, nitazungumza kwa ufupi ili mpate kuelewa. Hizi staili zote zinaitwa za X. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kichuma, mchicha, mbuzi kagoma, zote ni za wanyama. Wewe si mnyama. Mwanadamu ameumbwa yeye namna yake kutana kimwili, alale flati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi staili ndio maana hujawekwa wewe hujawa na miguu minne kama mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe hujaumbwa kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote ni kuwa staili za Sodoma, na watu ndivyo walivyokuwa. Sodoma imeingia katika ndoa. Hii ni kwa watu wote, mataifa yote. Ndoa yako iko wapi wewe? Sasa kanisani watu wanajua sehemu kubwa ni kwenda kufundishwa mambo ya ndoa wapate kuelewa, lakini utafundishwa na mchungaji namna ya kumuingia mume wako au mke wako kama mnyama. Utumie ulimi au mdomo aliokupa Mungu wa kumtukuza yeye, wewe unafanya kama ng'ombe.
Maana ng'ombe au mbuzi ndio hutumia kwanza mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu, hiyo roho inapoingia mnefili, na we unakuwa kama ng'ombe au kama mbuzi. Kwa hiyo ndoa iko Sodoma, imeshaangamia. Msione kwamba shetani ametulia. Shetani anafuatilia ndoa. Ndoa nyingi zimeharibika. Inawezekana ni askofu, ni mchungaji, wewe unafanya mastaili ya kieksi, au mama mchungaji anafundisha, au mama mtume, au mama mwinjilisti, au mwenye kwaya, au mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Yote ajue kwamba anafundisha ndoa zikaangamia, zikachoma moto katika ulimwengu wa roho na kuangamia zikawe jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Linda ndoa yako, usikubali kufanya tena mambo hayo ya kisodoma. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi na wanaume wengi sasa hivi hawataki kukutana kama Mungu alivyotaka, wanataka kinyume, kwa nyuma kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hii nakwenda wapi? Na kanisani watu wanafundishwa kabisa. Utashangaa pasta mwenyewe yeye amefunga ndoa ya kisodoma, ni mwanaume kwa mwanaume au ni mwanamke kwa mwanamke wameoana, alafu anakuambia haleluya. Anawapeleka wapi? Hayo ni mapepo, majini, ni ya kuachana nayo. Huu ni uchafu. Mungu akiangalia ndoa sehemu kubwa hana furaha nazo, atabarikiwa wapi ndoa? Hasa anayekuja mwenye Biblia ndio anakuja kufundisha wanandoa, namna ya kukutana, anza kumnyonya ulimi, mapepo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nyonya viungo vyake vya siri. Wewe hujakuwa nyani, wewe hujakuwa kiboko. Haya, nikuulize, au wanadamu waliokuja sasa hivi wanaoa paka, wanaoa mbwa, ndio girlfriend ndio boyfriend. Hii yote ni Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kamwe ni stay wote, kuishi kabla ya ndoa wote ni uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi napenda kuongezea, wanandoa wengi na watu wengi wameingia katika laana ya kung'oka meno kwa sababu ya midomo yao kuenda kunyonya vitu ambavyo sio mpango wa Mungu. Mwanamke ananyonya vitu vya mwanaume, yale meno hayatakuwa imara, yanalaaniwa. Na mwanamke hivyo hivyo ananyonya vitu hivyo. Kwa hiyo unakuta ni mapengo na meno yanaanguka. Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba aishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni balaa, hiyo ni mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Na kinywa kinachafuka. Ni ajabu sana wewe ukisikia harufu ya kinyesi hutaki. Huko unatafuta nini? Wacha usodoma huo. Inawezekana ni mwimbaji wa kwaya, upako hawezi kushuka. Ni mhubiri, utashukaje? Halafu nakuja baba, njoo kwetu uwe mgeni wetu, bariki chakula. Mdomo wako ni mchafu, mdomo wako ni Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu ametofautishwa, yeye si mbwa, yeye si nguruwe, yeye si mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke usikubali kuwa mtetea na mwanaume usikubali kuwa mtetea. Kutana na mume wako na mke wako kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Utakuwa jogoo, utakuwa mtetea. Haleluya. Napenda sana mpende kuelewa mambo haya, maana Mungu hayapendi. Bwana Yesu, malazi na yaheshimiwe na watu wote. Haleluya. Kataa kuanzia sasa kufanya tendo la ndoa kwenye ndoa yako kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Usifanye kama ng'ombe, kama mbuzi, sijui kichuma mchicha, sijui kichuma mnavu, hazifai zote. Bwana Yesu asifiwe. Zote hiyo ni kwamba tayari umerudi kwenye Sodoma. Awe ni mtumishi amekufundisha, ujue na yeye anafundisha mpango wa shetani kuharibu ndoa. Haleluya. Mungu abariki, tuonane wakati mwingine. Amen.